Tunakuinua Yesu, wastahili sifa Bwana,
We bless your name, Lord Jesus. Asante.
wastahili Yesu.
We bless your name, Lord Jesus.
Bwana ukatulinde ukatuongoze.
Bwana, ni wewe tu.
Uimba tu huo wimbo kwa nguvu mpendwa, ukimaanisha katika maisha yako ni yeye tu Mungu.
Bwana, ni wewe tu. Bwana, ni wewe tu.
Nyenyekea mbele za Mungu. Yesu,
Bwana, ni wewe tu, ni wewe Bwana.
Bwana ni wewe tu Bwana,
Oh, ah,
ni wewe tu
ni wewe Bwana.
Bwana. Inua mikono yako ukimwabudu Mungu. Ni wewe tu Bwana,
Oh,
ni wewe tu Bwana, ni wewe, hakuna kama wewe Yesu.
ni wewe tu
Wewe unaweza Bwana, wewe unakomboa Bwana,
Bwana, ni wewe tu
Sasa nataka hao watoto wakuja hapa tuombee hao watoto. Naomba Mungu atusaidie hao watoto waweze kuwa watoto wazuri, wapate njia za Mungu. Watoto wote wamekuja hapa. Watoto wote wakuja hapa. Akina Joel wako wapi? Kila mtoto akuja hapa. Kila mmoja anyoshe mikono juu ya hao watoto. Tuweze kuwaombea, Mungu aweze kutembea nao wakiwa shuleni, wakiwa katika manyumbani, waweze kusikiza wazazi. Sasa hivi tuna watoto wenye wanakuwa katika njia mbaya, mzazi akimtuma hawezi enda, hawezi elekezwa na mzazi. Tunataka waondolewe roho za kuwa na kichwa ngumu, roho za kusumbua ambazo zimeinuka sasa katika watoto, na Mungu aweze kuwa pamoja nao hata wakiwa shuleni, wakiwa wanacheza, Mungu aweze kuwazingira. Nataka watoto wainue mikono. Watoto, kila mtoto ainue mkono. Kila mtoto ainue mkono. We, inua mkono, inua hivi. Aya, kila mtu anyoshe mkono aweze kuombea hao watoto. Baba, katika jina la Yesu Kristo, tunakushukuru kwa ajili ya hao watoto. Kasema kwamba hao watoto ndio wanakuja kuwa viongozi wa kesho, Mungu aliye mbinguni. Tunawabariki Mungu wa mabwana, tunawazingira na damu yako Mungu iliyotirika pale msalabani ilimaliza yote, Mungu aliye mbinguni. Wanapotembea mahali popote, Mungu wa mabwana, wanapokuwa mahali pale shuleni, wanaposoma, Baba, tunaomba waweze kuwa werevu, waweze kusikiza walimu na waweze kukumbuka ambayo wamesoma, Mungu aliye mbinguni, na hata waweze kuelekeza watoto wengine ambao hawajakujua Mungu katika njia zako, na Mungu uweze kuwatumia kama chombo kwa ajili ya kujitukuza. Simba wa Yuda, tunatakaza Mungu wa mabwana, maana ukasema kwamba hawa watakuwa vyombo ambao utakaotumia kwa ajili ya kutangaza neno lako. Baba, tunakuinua Mungu wa mabwana, tunakatana na kila roho ambazo zinasumbua watoto saa hii, zinainuka roho za kuwa vichwa ngumu, roho za kuwafanya wasisikize wazazi wao. Tunakatana nazo katika jina la Yesu Kristo. Tunaliinua jina lako katika maisha yao, uweze Mungu wa mabwana kutembea pamoja nao, uweze kuwainua Mungu wa mabwana mahali popote waendapo, waweze kumiliki mahali popote waendapo. Jina lako liweze Mungu wa mabwana kutangazwa mahali popote watakapokanyaga katika jina la Yesu Kristo. Hiki kikundi cha watoto Baba, nakiweka mkononi mwako, ya kwamba Mungu aliye mbinguni, karama ambazo wako nazo acha ziweze Mungu wa mabwana kuinuka na ziweze kufanya kazi mahali hapa, na waweze kwenda katika viwango zingine, mataifa iweze kujua kwamba wewe ndiye Mungu anayeishi, unatenda makuu, unatumia mwanadamu yeyote kwa ajili ya kujitukuza.
They shall go to school. Peace in the name of Jesus. Oh, we separate them from the work in the name of Jesus Christ. Favor shall follow them. Goodness and mercy shall follow them.
Na wabariki Mungu wa mabwana, na watakaza naponyoosha mikono juu yao Bwana, naweka katika viwango zingine kwa mamlaka kutoka kwako katika jina la Yesu Kristo.
We bless them, my Father. We bless them with the blessings of Abraham. We bless them in the name of Jesus.
Acha uweze kutenda makuu katika maisha yao, uweze kuwapa ujasiri wanapotembea mahali popote, waondolee kila roho, roho za kufungwa, roho za ukoo, damu za ukoo ambazo zinawaandama, ambazo Mungu wa mabwana wenyewe hawana hatia.
We bless them, my Father.
Tunakatana na hizo damu katika jina la Yesu Kristo.
We bless them in the name of Jesus.
Tunaweka huru, maana uliwaweka huru Bwana kabisa milele.
We bless them. We speak prosperity, divine protection.
Mungu unaweza, hakuna mwingine kama wewe Mungu wa mabwana.
We bless you, Lord.
Asante maana wewe ndiye Mungu. Baba, tunasema ni asante kwa ajili ya kila mmoja mahali hapa, Mungu wa mabwana, yote ambayo unatumia kama chombo kwa ajili Mungu wa mabwana kujitukuza, acha uzidi Mungu wa mabwana kujitukuza, na wote ambao Mungu wa mabwana ambao wamekanyaga katika hii madhabahu, acha waweze kuona utukufu wako Mungu aliye mbinguni. Wakitoka mahali hapa Mungu wa mabwana, wasitoke vile walivyoingia, waweze kuona Mungu na kushuhudia makuu yako ambao wameona katika mahali hapa Mungu aliye mbinguni. Kasema kwamba yeyote atakayeingia mahali hapa ataona makuu yako na utajitukuza ndani yao Mungu aliye mbinguni. Umeinuliwa, hakuna mwingine kama wewe. Tunaomba upendo, umoja na amani katika ndoa zao, katika watoto wao, familia zao na jamii zao. Bwana jitukuze katika Mungu wa mabwana, karama ambazo wako nazo jitukuze Mungu wa mabwana, uwaweke katika viwango zingine katika injili yako Bwana. Umeinuliwa, hakuna mwingine kama wewe, na ni katika jina la Yesu Kristo tunaomba na hata kuamini. Sema amen. Pigia Yesu makofi. Watoto turudi. Turudi. Bwana Yesu asifiwe. Tumemalizia pale. Nataka kurejesha hii mic kwa kiongozi wa ibada.
Wageni mjisikie huru katika nyumba ya Bwana na mwabudu Mungu mkiwa huru. Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Katika ibada yetu ya asubuhi tumefika mahali pale, tunaenda break kidogo, alafu tutarudi ya jioni. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo tusimame kwa miguu. Dennis, tufungie kwa maombi.
Let's believe and agree together as we pray. Father, in the name of Jesus, Daddy, we love you, we bless you. Thank you for your presence. Thank you for teaching us. Thank you for guiding us. We bless your name for we have seen your hand. And Jehovah, whatever prayer that you have made, King of glory, you are a God who answers prayers. May the prayers, Jehovah Lord, reach unto your throne. We love you, we bless you, that as we have a fellowship, I pray that may you continue helping us and teaching us your word. For it is in Jesus' name we pray.